Okay, bwana vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango mzima kabisa wa afya na mimi pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapo na taarifa hii hapa. Hii ni taarifa ambayo tunakuhusisha watu wakubwa wawili katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nitamzungumzia hapa mtu mzima H Baba akiwa kama chawa wa timu nzima ile ya Konde Gang, na pia vile vile nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ya Konde Gang na usi mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, siku ya leo nitazungumzia watu wawili kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Harmonize na mtu mzima H Baba. Nafahamu kwamba watu hao wawili wamekuwa wakirushana maneno machafu kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Yaani mtu mzima H Baba amekuwa akimrushia maneno machafu mtu mzima Harmonize, na pia vile vile mtu mzima Harmonize amekuwa akimrushia maneno machafu mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Nikukumbushe kidogo kwamba mwanzoni wa mwezi huu wa pili, yani ndiyo sakata hili lilianzia katika upande mzima wa H Baba na mtu mzima Harmonize. Tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba aliasi timu yake nzima hiyo ya Konde Gang na kwenda upande mzima wa timu hili ya WCB. Na tunaona wazi kabisa kwamba aliweza kuunfollow watu wote ambao alikuwa ameunfollow katika upande mzima wa Konde Gang, na pia vile vile akaenda kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni mkurugenzi wa record ya timu nzima ile ya WCB, na usi mwingine bali ni Diamondplatnumz. Tunafahamu kwamba mambo yamekuwa mengi mengi kweli kweli, na amekuwa akimsifia mara kwa mara mtu mzima Diamondplatnumz na akianza kumponda mtu mzima Harmonize na timu yake nzima ile ya Konde Gang. Lakini siku ya leo bwana, tunafahamu kwamba mambo hayo yameweza kuisha vizuri tu, na tunafahamu kwamba mtu mzima H Baba amerejea katika timu yake nzima ya Konde Gang. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima H Baba alitoa sababu zake tatu mkubwa ambazo zilimfanya yeye mpaka yeye kukaa mbali na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang pamoja na mkurugenzi wake huyo ambaye ni Harmonize. Alituambia kwamba nyimbo yake ile ya Attitude ambayo alimshirikisha mtu mzima Harmonize na mtu mzima Awilo Longomba hakupata hata senti 100. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ilisema kwamba tour ile ya Harmonize Tour alitakiwa awepo na mtu mzima Harmonize katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour, lakini mambo hayakuwa hivyo, na tunawaza kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alimchukua Ibra TZ na kwenda katika nchi ile ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Lakini jambo la tatu ni kwamba aliporudi mtu mzima Harmonize katika nchi ya Tanzania aliahidiwa kwamba mtu mzima H Baba kwamba pindi mtu mzima Harmonize atapoenda katika nchi ya Dubai, basi moja kwa moja tutaenda wote, na pia vile vile watakuwa wakitumbuiza wote katika jukwaa lile la One Africa Music Festival chini ya Paul Okoye. Lakini mambo kwa sivyo ndivyo, na tunawazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba akapigwa chini na akaenda na wasanii wengine mtu mzima Harmonize katika nchi ile ya Dubai. Hizo ni sababu kubwa tatu ambazo mtu mzima H Baba alielezea wazi na kusema kwamba hizo ndizo zilimfanya akae timu mbali kabisa na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, nimekudodozea tu, hizo ni taarifa fupi ambazo nimekujaribu kukupa ili mradi tuweze kwenda sawa na hii habari ambayo nimeiandaa siku ya leo, kukuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize wamekutana uso kwa uso katika maeneo ya MWANZA katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba kuna show kuu ambayo inakuja katika mwezi huu wa tatu, katika siku ya tarehe 5 mwezi huu wa tatu katika mwaka mpya kabisa 2022 katika maeneo yale ya Tabata, na hii ni show ambayo inafika jina la Afro East Carnival ambayo itakuwa imesheheni wasanii 33 ndani Tanzania na nje ya Tanzania, na pia vile vile hii ni show ambayo itakuwa imecontain wasanii wa Afrika Mashariki nzima. Hivyo basi itakuwa na wasanii wa Afrika Mashariki nzima, na pia vile vile watakuwa wakijumuika katika jukwaa moja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy mwaka huu amepania kufanya vitu vikubwa kweli kweli katika mwaka mpya kabisa 2022, na pia vile vile hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba anajaribu kuvuta muziki wa Bongo Flava na katika nchi hizi za Afrika ili mradi kupush game hili la muziki wa Bongo Flava na muziki wa Afrika Mashariki nzima uweze kufika mbali zaidi kama Nigeria jinsi wanavyofanya katika upande ule wa Afrika Magharibi. Ukizungumzia katika upande mzima wa Afrika Magharibi bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Burna Boy, Wizkid, Davido wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia muziki wa Afrika Magharibi zima kupush game lao la kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa katika nchi hizi za Afrika. Ndio maana nchi zile za Afrika Magharibi, nazungumzia hapa Nigeria, Ghana, wamekuwa ni moja kati ya watu ambao muziki wao uko juu kweli kweli katika level hizi za Afrika na katika level zile za Marekani ama level zile za international. Sasa siku ya leo bwana, moja kwa moja mtu mzima H Baba amekutana na mtu mzima Harmonize katika maeneo yale ya MWANZA katika nchi hii ya Tanzania. Na hii ndiyo taarifa kubwa ambayo nimekuandalia siku ya leo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize pamoja na uongozi wake mzima wa timu nzima ya Konde Gang wameandaa tamasha kubwa la awali kabla kuelekea katika tamasha lile la Afro East Carnival katika mwezi ule wa tatu katika Ile tarehe 5. Hivyo basi mtu mzima Harmonize na timu yake nzima Konde Gang akiongozwa na Jimmy Jembe na meneja wake Chopa, na basi wameandaa tamasha hili kubwa ambalo linaitwa Harmonize Live in Mwanza. Bwana, hii ni tamasha ambalo litafanyika siku ya tarehe 26 mwezi huu wa pili, yani zibaki siku chache tu kuelekea katika tamasha hili la mtu mzima Harmonize pamoja na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Ndio maana Harmonize amefanya hivi makusudi kabisa kuonesha wazi kabisa kwamba muziki wake unapendwa katika nchi ile ya Tanzania na pia vile katika jiji lile la Mwanza, katika jiji lile ambalo anatokea mtu mzima H Baba. Na pia nikukumbushe tu kidogo kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wamealikwa katika jiji hili ama katika show hii ya mtu mzima Harmonize katika jiji lile la Mwanza, akiwa ni moja kati ya watumbuizaji ama moja kati ya watu ambao watashiriki jukwaa moja na mtu mzima Harmonize katika tamasha hilo la Harmonize Live in Mwanza. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika jiji lile la Mwanza, jiji la mawe mengi kwelikweli, ya kuvutia kwelikweli katika mji ule wa Rock City. Wana kiingilio cha kawaida ni shilingi 10,000 tu kwenda kwenye tamasha hilo la mtu mzima Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, na pia vile vile kwa upande mzima wa VIP basi ni shilingi 30,000 pekee, wale ambao wanapata nafasi kubwa kwelikweli na nafasi ya upendeleo katika tamasha hilo la Harmonize Live in Mwanza siku ile tarehe 26 mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba mtu mzima Harmonize amefanya ngoma nyingi kwelikweli katika mwaka huu na ndani ya miezi hii miwili, lakini pia vile vile ndani ya miezi hii miwili, yani mwezi wa pili na mwezi wa tatu, kuna show kubwa mbili ambazo ameziandaa mtu mzima huyu Harmonize, ikienda kuonyesha wazi kabisa anazidi kuvuruga muziki huu wa Bongo Flava na anazidi kupush game la muziki wa Bongo Flava lifike mbali zaidi katika level zile za international. Bwana ameandaa mwezi huu wa pili, ameandaa tamasha hilo la Live in Mwanza tarehe 26 mwezi huu wa pili, lakini mwezi wa tatu tarehe 5 ameandaa tamasha lingine la Afro East Carnival ambalo litajumuisha nchi zote hizi za Afrika Mashariki katika jukwaa moja tu siku ya tarehe 5 mwezi wa tatu katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba muziki unazidi kukua katika upande mzima wa Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Gang. Lakini kwa upande mzima wa WCB pia tuna wazi kabisa kwamba wamekuwa wakipush game lao la Bongo Flava katika upande mzima wa WCB. Tuna wazi kabisa siku ya tarehe 14 hapo mitaa ile Mlimani City kiliweza kuwaka kweli kweli kweli, na pia vile vile mtu mzima Nasibu Abdul ambaye Diamond Platnumz alikuwa na mdada Zuchu na timu yake nzima ya WCB wakiwa wanatumbuiza katika maeneo yale ya Mlimani City. Na show bana ilienda vizuri kweli kweli kwa upande mzima wa WCB. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba kila mtu na kila timu katika nchi ya Tanzania wanajaribu kupush game la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa H Baba na mtu mzima Harmonize. Bwana, wanakuambia kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kumsamehe kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima H Baba, na pia vile vile ameweza kumrudisha kundini katika timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, mtu mzima sasa hivi H Baba yupo katika timu nzima ile ya Konde Gang, na pia vile vile siku ya tarehe 26 mwezi wa pili atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanashiriki katika jukwaa moja na mtu mzima Harmonize katika maeneo yale ya Mwanza, Mwanza Rock City. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha toka comment yako swali, tuambie wewe kwa maoni yako nadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Harmonize na mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii. Na pia nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.